Akizungumza na wajasiriamali mkoani Manyara, meneja wa wakala wa vipimo mkoani hapa Dennis Misango anaeleza.
Sisi kama wakaguzi, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunakagua mizani yote inayotumika kuuzia, kuuza na kununua. Hatua ni zile zile kama wafanyabiashara wengine wanazochukuliwa. Tutachukua hatua, atakamatwa kama mhalifu, na akishakamatwa basi taratibu za kisheria zinafuata kama wateja wengine tunaohudumia. Kama ishu ya faini iko pale pale, kama mradi tu ametenda kosa kinyume na sheria ya vipimo sura namba 340, basi sheria inafuata mkondo wake.
Kwa upande wa wajasiriamali wamesema watahakikisha kuwa wanazingatia vipimo ili kuepuka kuwaibia wateja.
Tunafurahi kwa wahusika ambao wameandaa tamasha hili la maonyesho katika mkoa huu wa Manyara. Kama wajasiriamali tumepata fursa kuuza bidhaa zetu. Tunafurahi na tunaomba yawe na mwendelezo.
Tunapenda kuiambia serikali yetu kwamba Tanzania ina vipaji. Ikiwepo kama mimi ni mtengeneza dawa, hizi zote hizi ni dawa ambazo nimetengeneza, kwamba tuna uwezo Tanzania wa kujihudumia wenyewe kama endapo serikali yetu itazidi kutuongezea uwezo wa kutupata viwanda vya kuendelea kuzalisha hizi dawa zetu zikawa.